Ninyi ni warithi wa taifa, ninyi ni wajenzi wa taifa, lakini zaidi sana ninyi ni vijana viongozi wa sasa na wa kesho wa taifa letu. Hiyo ndio lulu mnaotazamiwa na taifa letu. Vijana mkikaa kwenye nafasi yenu vizuri, nchi itaendelea kubaki vizuri, kwa sababu urithi wa nchi na taifa lolote ni vijana wake waliolelewa vizuri. Sina shaka chini ya malezi ya Chama cha Mapinduzi, chama kinachoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, mama makini, mwenye busara, mwenye bereko aliyowabeba Watanzania mgongoni mwake kwa amani na usalama kwa kipindi ambacho amekuwa kiongozi, sisi tumepata neema. Kupata kiongozi ni jambo moja, lakini kupata kiongozi sahihi anayebeba maisha ya watu wake kwa unyenyekevu ni jambo jingine. Kwetu sisi Watanzania tunamjivunia Mama Samia Suluhu Hassan, na vijana wa Tanzania nyewe wenyewe mnajua, vijana wasomi wa juu na wakati. Mama Samia amewahitaji vijana wazalishe mali. Ule mpango wa kilimo wa zana za kisasa aliyoanzisha Daktari Samia Suluhu Hassan yamekuwa ni mawazo ambayo yanaleta mapinduzi na mageuzi makubwa ya kiuchumi na kimaendeleo kwa vijana wa Tanzania. Vijana wa Tanzania ndani ya CCM mna nafasi ya kutegemea kuwa viongozi wa kesho na viongozi wa sasa, lakini pia ndio wazazi na walezi wazuri wa taifa letu la sasa na vizazi vijavyo. Kwa hiyo niwaombe vijana wa Tanzania, ng'ang'anieni kubaki ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio chenye dira, chenye maono na kilichobeba ustawi na uhai wa Watanzania wote. Bila CCM imara, hakuna taifa la Tanzania litabaki kusimama. Lakini kwa misingi ya CCM na serikali yake madhubuti, vijana wa Tanzania na hata wananchi wa taifa letu tuna uhakika wa kuishi miaka mingi ijayo kwa amani na utulivu, kwa sababu CCM hairuhusu usaliti wa aina yoyote wa kuvunja muungano au kuleta mmomonyoko wa kihujumu umoja wetu na utulivu wetu wa kisiasa. Matokeo ya uchaguzi wa juzi kwa nchi nzima, acha ya mkoa wa Singida, ni ishara tosha kwamba Watanzania katika serikali za mitaa tumefanya vizuri CCM, kwa sababu CCM imewatendea haki Watanzania. Wametekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta zote. Maji yameletwa, elimu imeboreshwa, huduma za afya zimeboreshwa, barabara zetu na mawasiliano yametengenezwa mazuri. Network ya Watanzania kwa sasa hivi kona zote za mikoa hadi vijijini iko vizuri. Ndio maana watu wakasema basi kwa vile mama amefanya vizuri na sisi tumlipe mema, na mema yenyewe ni kumpa asante ya wajumbe wa serikali za mitaa na vijiji. Kwa asilimia kubwa CCM imeshinda. CCM oye! Oye! Uchaguzi wa serikali za mitaa oye! Baraza la Umoja wa Vijana Singida Vijijini oye! Na waombeni sasa, tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa jipangeni vijana wangu kwa ajili ya uchaguzi ujao mwaka kesho. Ni uchaguzi mkuu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wabunge wa mabunge la Jamhuri ya Muungano na waheshimiwa madiwani katika mabaraza ya halmashauri za wilaya, miji na mitaa katika wilaya, katika nchi nzima. Kwa hiyo jipangeni kwanza kuombea Mungu asaidie uchaguzi uende ufike vizuri, lakini na ninyi vijana pia mjitokeze kugombea wakati utakapofika. Lakini kwa sasa kabla uchaguzi haujafika, tulieni, fanyeni kazi ya kuimarisha chama na kuwalinda na kuwatetea wale walioko madarakani. Shirikianeni na madiwani walioko madarakani, shirikianeni na wabunge walioko madarakani, wasibugudhiwe kwa namna yoyote, kwa sababu kipindi chao cha uongozi bado kinaendelea.